Laysat an-nasihatu, sio nasaha, si katika nasaha bwana. Anna al-insana yatakallamu fi akhta'i ulati al-umuri ala mimbar, kwamba mwanadamu anazungumza katika makosa ya watawala wa dola juu ya vinara vya mimbar, au ala kursiyin amama an-nas, au juu ya kiti mbele za watu. Kama hivi umekaa darsa unaanza kuorodhesha makosa ya watawala, wewe unadhania unajenga nini? Sheikh anasema hadha la yakhdimu almaslaha, jambo hili haliyatumikii maslahi bwana. Wa inma yazidu sharru sharra, na kwa hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi, ile shari inazidi shari. Wa inma yazidu sharru sharra, na hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi. Utaratibu huu hauna maslahi yoyote ya kuwanasihi watawala hadharani. Hata wewe pia upendi kunasihi wa hadharani kwenye makosa yako. Hakuna katika sisi anayependa mambo hayo. Na wewe wala si mtawala, wewe ni mtu wa kawaida tu, pengine hata huna watu watano kwenye mji wanakujua, labda wanakujua mkeo tu, hujulikani. Lakini pia ukiambiwa jambo mbele za watu, unasema umeniadhiri, ushaniadhiri, umenivua nguo, umenivunjia heshima yangu. Pengine huna hata heshima, lakini unasema umenivunjia heshima yangu. Vipi kwa mtawala ambaye raia wote, vyombo vyote viko chini yake? Sheikh anasema innama an-nasihatu an tattasila biulati al-umuri shakhsiyan, kwa hakika si vinginevyo nasaha. Innama an-nasihatu, hakika si vinginevyo nasaha, an tattasila biulati al-umur, ni wewe kuwasiliana na watawala wa kuyatawalia mambo, shakhsiyan, ana kwa ana, mtu kwa mtu, wewe mwenyewe ukazungumza nao, au kitabian, au kwa kupitia maandishi ukawaandikia ujumbe, au an tariqi baadhi alladhina yattasiluna bihim, au kupitia njia ya wale ambao wanawasiliana na wao. Pana watu wako karibu na watawala, namjua kuna mtu fulani labda ni msaidizi wake au ni mtu kamteua mshauri wake wa mambo, pitisha maneno yako kwao, au ukatumia njia ya wale ambao wanaungana na kuwasiliana na hao watawala. Sheikh Jamal Abu Furaihan anasema kama vile maulama, kama una dukuduku lako lipeleke kwa maulama. Maulama wao wana nafasi za kuwafikia watawala na kuwaambia. Au an tariqi baadhi alladhina yattasiluna bihim, au kwa kupitia njia ya baadhi ya wale ambao wanawasiliana na wao. Watublighahum nasihatak, ay wa an tublighahum, na utawafikishia wao nasaha zako, sirran, kwa siri kabisa, kwa kupitia njia hizi zilizotajwa. Fima bainaka wa bainahum, katika lile ambalo liko baina yako wewe na baina yao. Sheikh anamalizia maneno yake akisema walaysa minan nasihati aidan, na si katika nasaha vile vile. Na pana baadhi wanaharakati wanaona eti hii pia ni katika sehemu ya nasaha. Walaysa minan nasihati aidan, na si katika nasaha vile vile, annana naktubu nasihatan, kwamba hakika sisi tunaziandika nasaha, wanaduru biha ala nnas, na tunazunguka na nasaha hizo kwa watu, au ala kulli ahadin, au tunazunguka nazo juu ya kila mmoja, liwaqi'u alaiha, kwa ajili watie saini juu yake. Sipana watu hao wanaandaa waraka wa kumnasihi kiongozi, alafu wanasema tunaomba saini zenu wananchi, kwa hivyo tutazungusha huu waraka kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, watu watie saini zao pale, alafu ndio huu waraka uende kwa nani?
Kwa mheshimiwa aone kwamba wananchi wanamnasihi. Watu wanazurura huko wakitafuta saini. Huo sio utaratibu wa sisi Waislamu wa kunasihi, sio utaratibu wa da'wa salafia. Hii wallahi alazim, watu wangelijua hii da'wa salafia wangeishika, ina maslahi makubwa na umma. Hebu tizama haya mafundisho namna yanavyotufaa. Na lau watawala wangeijua hii da'wa salafia namna inavyotetea maslahi yao, wangekimbilia katika misikiti ya masalafi. Lakini wallahi itabakia kuwa ni haki tu, hata kama hawaisapoti hao tunaowatetea. Nini? Maana usidhani maneno haya tunayazungumza labda kuna mtu katutuma au kuna sapoti yoyote kutoka kwa hao watawala. Sisi tunazungumza misingi ya dini yetu na tuko vile vile na njia zetu, na sisi kwamba haya maneno kwamba tunaomba. Nazungumza uhalisia wa da'wa hii, ni miiko ya da'wa salafia, ni mambo ambayo yamejengwa kwenye imani yetu, lazima tuyasome, tuambiane katika madarasa yetu misikitini, ndiyo da'wa. Na ndio maana watu wasiojua da'wa salafia wakisikia maneno haya tu wanatafsiri kwamba hawa ni vibaraka, hawa jamaa wanatumika. Maana ni maneno ya kuwasaidia viongozi na kuwahami. Hii ni kwa sababu Uislamu unajua nafasi za viongozi na madhara yanayopatikana kwa kuwateteresha viongozi kwenye umma. Niliwahi kuwaambia hapa maneno aliyowahi kuyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema nchi kutawaliwa na kiongozi dhalim, dhalim kabisa, bali asiyekuwa Muislamu lakini yupo, ni bora kuliko nchi kukaa usiku mmoja pasi na kiongozi. Kiongozi anasimamia maslahi mangapi ya watu? Sasa haya maneno tunayazungumza sisi tadayunan, kwa ajili ya kutafuta dini, wala haina maana kwamba kuna mkono wowote wa hao viongozi umepitishwa huku unatusaidia kuyasema haya. Uzuri nchi hizi zina mifumo ya vyombo. Kama kuna kitu umepewa huwezi kukataa, hakiji hivi hivi, kinajulikana. Kwa utaonekana muongo. Wewe si unawezeshwa wewe, nyie si mnapewa ruzuku hapo, mbona unasema upate kitu? Vyombo vinajua kwamba hapa hamna kitu. Lakini haya tunayazungumza kwa sababu ya dini yetu, bali wakati mwingine madhara yanatukuta sisi ambao tunazungumza hizi nidhamu kwa watawala, waheshimiwe, wasitukane, waombee dua, na tunawaombea dua. Wakati mwingine hao hao watawala au wasaidizi wao wakatudhuru sisi kwa mambo ya kijinga tu. Akaja mtu hapa akafunga msikiti kwa sababu matundu ya vyoo machache. Nyinyi mko ngapi hapa? Tuko 400. Matundu haya mangapi? Matundu 10 tu. Hatuna uwezo shekhe. Funga hapa. Bila hata kutuhurumia. Lakini tuwasaidie kuongezea matundu. Yanatukuta katika markazi zetu za masalafi. Zinafungiwa kwa mbona matundu ya vyoo machache? Tutafanyaje sasa? Hatuna uwezo, tujengeni mengine. Hatujengewi na markazi yafungwa. Vijana wote wenye kusoma dini waende nyumbani kwanza. Yanatokea hayo wakati sisi tunawaandaa watu wa kuzilea jamii kiroho. Maana hawa maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, makhatibu, mashehe, makadhi, hamuandai katika vyuo vyenu. Kuna shekhe anaandaliwa UDOM au Dar es Salaam University. Mashehe wanaandaliwa humu katika madaris ambao nyie mnawataka. Mkitaka dua mnakuja huku. Sijui mnataka kufungiwa ndoa mnakuja huku. Sijui mnataka kitu gani mnakuja huku. Mnataka mswalishwe, mtolewe hutuba za Ijumaa, watoto wenu wafundishwe Qur'ani. Mtafutie maalim shekhe anisomeshie watoto wangu madrasa bwana, nataka niwalee kiroho. Sasa madrasa mnazifunga, huyo maalim atatoka wapi? Atatokea SUA University au Sokoine, kule kunatoka mashehe. Ni huku huku ndio kwenye mashehe. Na hao mashehe walio juu katika hizo taasisi za Kiislamu wamesoma huku misikitini, kwenye hizi madrasa hizi. Haya maneno kuna wakati Mufti aliyazungumza maneno haya, mufti wa nchi ya Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, kwamba mashaka wanatoka humu humu, lazima muwezeshe hivi vituo. Lakini wakati mwingine madhara yanatukuta, pamoja kwamba sisi tunasaidia, ndio ujue kuna kizaazaa kikubwa, lakini hatuwezi kuacha kusema, au ikawa ndio tumeweka kisasi, tutawakomesha hawa, we ngoja tu. Dawa salafia haina mambo haya, hatuwakomeshi watawala. Sisi tutawaombea dua, tutawanasihi. Wakituumiza tumefundishwa kufanya subira. Wa in akala malak wa daraba dhahrak, imekuja hadithi, isma' wa ati' lilamiri, msikilize na mtii mtawala. Wa in akala malak, Mtume anasema hata kama akila mali yako, au dharaba dhahrak, au akaupiga mgongo wako, akikudhulumu mali au akikupiga, usiache kumtii. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale watu wenye kusema kwamba labda hawa wametumwa, basi amuangalie hata hali zetu na marakizi zetu na tunavyokwenda. Lakini tunayazungumza haya kwa sababu ni da'wa yetu. Unaelewa?